Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Kauli za mawaziri.
Kauli za mawaziri. Waheshimiwa wabunge, nimwite Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Yusuf Makamba.
Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu katika kikao cha 16 cha mkutano wa 7 wa bunge letu hili la 12, waheshimiwa wabunge walijadili kuhusu ongezeko la bei za mafuta nchini na kutoa ushauri, maoni na mapendekezo mbalimbali. Baada ya mjadala huo, Mheshimiwa Spika uliyetoa maelekezo kwa mujibu wa kanuni ya 56 ya kanuni za kudumu za Bunge kwamba waziri atoe kauli rasmi bungeni kuhusu hatua za kupunguza athari za kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuendelea, napenda kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituita wasaidizi wake tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, akatuweka kitako usiku mkubwa, akatuzungumza na sisi, akasema mengi, akaongea kwa uchungu mkubwa, akaonyesha masononeko. Kwa kweli Mheshimiwa Rais katika mazungumzo yetu tuliyofanya alielezea kuguswa kwake na kusononeka kwake na juu ya kupanda kwa gharama za mafuta nchini na gharama za bidhaa mbalimbali, na akasema kwamba hata kama bei ya mafuta duniani iko juu, hata kama takwimu na namba zinaleta mantiki, lakini tutangulize utu na huruma kwanza katika kulishughulikia jambo hili. Mheshimiwa Spika, bila shaka kwa wale waliomtazama jana akizungumza na taifa kwenye television watakuwa wameona utu, imani na kujali kwake katika uso na sauti yake. Isingekuwa uungwana wake wa kuheshimu mamlaka na mipaka ya Bunge, kauli hii ninayoitoa leo angeitoa jana muda ule ule. Lakini akaniambia kwamba maadamu bunge lilikuelekeza wewe uwasilishe taarifa, basi busara ya kiuongozi inataka bunge lisikie taarifa hii kutoka kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimetumwa hapa kuja kwenu leo kuwaletea habari njema. Hivyo kwa kuzingatia hilo kwamba bei ya mafuta inaenda kwa kasi, tozo za taasisi ni ndogo, pesa nyingi tumezipanga kwenye vitu tunavyovitaka vya maendeleo. Kutokana na hivyo, serikali ilianza taratibu za kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta na bidhaa nyinginezo zinazogusa maisha ya Watanzania. Mchakato wa kuchukua mkopo huu uko mbioni kukamilika na ahueni ya kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali itapatikana kutokana na mkopo huu katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na mahitaji ya wananchi, kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, kutokana na maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi, kutokana na ujasiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo Kwamba mwaka ujao wa fedha ni mbali kusubiri ahueni hii, na akaelekeza kwamba ahueni itafutwe haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali